Kanisa kazi yake ni kufundisha ukweli wa kumsaidia mwanadamu apate ustawi wa maisha yake ya kimwili na ya kiroho. Ukweli. Kwa hiyo sisi tutaendelea kueleza ukweli. Sisi tutaendelea kueleza ukweli. Sisi wenyewe ni wahanga kama kanisa. Sasa hivi uko mkakati wa kuteka, nimekwambia. Tangu Agosti tulishapewa warning. Nadhani hata juzi mliona warning. Rais wa baraza akae makini, anawindwa, atapotezwa, atafanywa nini? Ilitokea juzi kwenye social media. Hatupuuzi. Hata mimi maamuzi haya yalifanywa Novemba ni wawe, nikapelekewa taarifa Disemba, nikaja kushughulikiwa Aprili, na huenda inaendelea. Lakini sio hiyo, ametekwa padri Mafinga. Unasikia wanasema huyu padri ana matatizo haya na haya, baadaye inageuka padri alijiteka. Lakini padri ametoka benki, ameingia kwenye gari. Baadaye ameingia kwenye gari na watu wengine wakaingia kwenye gari. Yakaendelea aliyoendelea. Baadaye yuko mahabusu. Padri Nikata wa pili, tarehe 26 juzi Jumatano iliyopita, mtakaji mwanafunzi wa utawa wa usista ametekwa Mwanza. Tunapoongea sasa hivi, juzi Jumatano tarehe 26, juzi leo tarehe 1, siku 4 zilizopita. Sasa tunapoongea vitu kama hivi kusema kwamba labda serikali imeweka mikakati ya kukomesha hili na kanisa, mnadhani sisi kazi yetu tusikilizwe tusisikilizwe, tutaongea. Ila yasipofanyiwa kazi, nyinyi wananchi mtajua wala viongozi wetu wa kiroho walitutahadharisha. Na sisi tunaamini kwenye mazungumzano, na mazungumzano yanaanza na ukweli. Bila ukweli hakuna mazungumzano, hakuna kuda. Au wewe viongozi wa dini, au yani mtu ambaye ana roho nzuri, hata nyinyi hapa, mtu mwenye roho nzuri hamwezi kuongea kitu cha maana kwa kudanganyana. Lazima mbezi kwenye ukweli. Bila ukweli hamwezi kuongea kitu cha maana. Na sio kuwahiana kusema mimi nitamtriki, nitunge swali hili dhani nitamtisha, nitafanya hivi. Hapana. Sisi hata ukitutisha, hiki kinachofanyika kwenye kanisa Katoliki, tuna uzoefu wa kuishi na serikali za aina zote duniani. Alikuja Mkatoliki mwenzetu mmoja anaitwa Adolf Hitler. Alianzisha kikosi chake cha wasiojulikana kilichokuwa kinaitwa Gestapo. Kwa miaka 12 amelitesa kanisa na kuwaua mapadri, watawa, ameua na kuwachafua. Ya mambo naambia alijiteka, sijui ana madeni, sijui ana wapenzi, sijui ana nini. Sawa, ni mwanadamu dhambi. Sasa kwa nini unawaua wote? Mapadri wako 1000 kama Tanzania, mapadri wako karibu 3000. Sasa kama Padri Kitima hafai, sasa simshughulikie Kitima tu, mchukue mpelekeni ndani huko, mwekeni ndani muondoe. Sema tutaanza kuwashughulikia, tuondoe mapadri wabaya, alafu tuseme sasa nyinyi ndio sasa mnaanza kuweka na mapadri. Sasa serikali inaanza kuchagua padri mzuri na padri sio mzuri. Kwa hivi napenda kusema kwamba kanisa tutaendelea kusimamia ukweli, ukubalike usikubalike, tutaendelea. Lakini tunachoomba, Tanzania tulikuwa wa kweli. Tanzania tulikuwa wa kweli. Kwenye mambo ya siasa tulikuwa wa kweli mpaka 2015. Baada ya pale Watanzania tunaishi kwenye uongo wa kisiasa, na tusipouacha uongo tunaharibu taifa, tunaharibu nchi. Hakuna mtu asiyependa kujitawala, ibara ya 8. Kila mtu anataka kujitawala na kutawala nchi hii, na ana haki ya kuonyesha hiyo nia ya kutawala, apewe ridhaa na wenzake. Unapowazuia watu kutawala kwa ujanja ujanja, kwa uonevu, unaleta matatizo. Hilo lazima tuliweke bayana. Sasa hayo yasiposhughulikiwa, tunaweza tukaweka walinzi hata kwa kila mtaa, inaweza kafanya kazi watu wasi nani, lakini tatizo usipolitatua kwenye ukweli bado unajenga tatizo kubwa zaidi.
Sasa umezungumza Katoliki mwenzenu Bwana Adolf Hitler, umeniongezea swali hapa kuhusiana na siasa.
Ndio alikuwa Mkatoliki. Hitler Mkatoliki mzuri kutoka sehemu sasa hivi ni Austria, lakini wakati ule Austria na Ujerumani sehemu ile alipotoka ilikuwa vinaendana.
Unasema wakati Hitler alikuwa madarakani alikuwa anawakandamiza hadi Wakatoliki wenzake.
Aliwashughulikia sababu kanisa lilikuwa na nguvu, aliwashughulikia Wakatoliki pasavyo na kwa kuwaua tu, sio?
Je, kanisa lilisimama?